Katika Suratul Isra aya 23, aya ya 23, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واحفظ لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allahu jalla waala anasema amehukumu Mola wako, amepitisha Mola wako kwamba haina vinginevyo isipokuwa ni hivyo tu alivyohukumu, kwamba asiabudiwe yeyote isipokuwa ni yeye, alla ta'budu illa iyyah, isielekezwe ibada ya aina yoyote isipokuwa kwake yeye Allahu jalla waala. Si hivyo tu, kitu kingine cha pili kinachofuatia baada ya hakullah ambayo ni ibada kwa Allah, na kwa wazazi wako wawili ufanye wema. Qadha rabbuka la ta'budu illa iyyah, amepitisha Mola wako, amehukumu Mola wako usielekeze ibada yoyote isipokuwa kwa Allah jalla waala. Wa bil walidaini ihsana, ama na kwa wazazi wawili pia kunahitajika kufanya wema. Amefanya muallaka Allah baada ya haki yake, kinachofuatia kwa mwanadamu ni kufanya wema kwa wazazi wawili. Baada ya haki ya Allah kwamba kutekeleza yale anayotaka Allahu jalla waala na kuacha yale anayokataza, kinachofuata haki ya wazazi wawili, birrul walidain, wema kwa wazazi wawili. Akaendelea kusema imma yablughanna indaka alkibar, huenda ikafikia hatua wazazi wawili hao wakafikia hali ya uzee, ya utu uzima, wakiwapo kwako wewe, ahaduhuma, iwe ni mmoja kati ya wawili hao, au kilahuma, au wote wawili, fala takul lahuma uf, usiwaambie neno ufu. Wanazuoni wamesema ufi ni kauli yoyote ile ambayo inayotolewa na mtu endapo atakapoonesha hali ya kutokuridhia juu ya jambo fulani, iwe ni kuguna, iwe nini, yani hata mguno usiufanye kwa wazazi wako wawili. Wala tanharuhuma, usiwakemee. Wakul lahuma qawlan karim, unapokaa nao wazungumzishe maneno yaliyokuwa mazuri. Madha faalta ala walidaika, tunazungumzia kitu ulichokifanya kwa mzazi wako mpaka sasa. Umefanya nini kwa mzazi wako? Madha faalta ala walidaika, umefanya nini kwa wazazi wako wawili? Wala tanharuhuma, wala usiwakemee. Wakul lahuma qawlan karima, unapozungumza nao basi zungumza nao kwa kauli zilizokuwa mzuri. Wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, wafunike na bawa la unyonge, kwa maana kwamba wanyenyekee, na pia wahurumie wazazi wako wawili hao. Wako na uona omba dua na kusema rabbi rahmuhuma kama rabbayani saghira, Mola wangu warehemu wazazi wangu wawili, wahurumie wazazi wangu wawili kama vile walivyonilea mimi hali nikiwa mdogo. Madha faalta ala walidaik, umefanya nini kwa wazazi wako wawili? Allahu jalla waala anamwelekeza mwanadamu maisha ambayo anatakiwa aishi na wazazi wake wawili, abu wa ummu, baba mama. Anasema tena katika Sura Luqman aya ya 14, wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Na tumemuhusia mwanadamu biwalidayhi, kwa wazazi wake wawili, kwamba tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili kufanya wema. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahn, mama yake amembeba katika tumbo lake, inamaanisha kwamba ujauzito wake aliubeba tabu juu ya tabu, unyonge juu ya unyonge. Wafisaluhu, na kunyonyeshwa kwake mwanadamu huyu, Fi amaini, katika muda wa miaka 2. Kutokana na hivyo basi, anishukuru li, nishukuru mimi, kwamba Allah tumshukuru yeye, si hivyo bali waliwalidaika, na vile vile shukrani elekeza kwa wazazi wako wawili. Ilayya almasir, kwangu mimi ndio marejeo kwa watu wote. Akasema pia wa in jahadaka ala an tushrika bihi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma, lakini endapo atakapokutoza nguvu, atakapokulazimisha ufanye jambo ambalo la kunishirikisha, usiwatii kwenye jambo hilo, kwenye jambo la kumshirikisha Allah jalla waala. Umeamrishwa na mzazi, haitakiwi kumtii mzazi huyo eti kwa sababu kwamba Allah ametuamrisha kufanya wema kwa wazazi wawili. La, kwenye jambo la kumshirikisha Allah haihitajiki kuelekeza matakwa ya mtu mwingine yeyote, kwamba matakwa ya Allah ndio yanayotazamwa na yanayotekelezwa. La ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hakuna twaa ya kumtii kiumbe wakati wa kuasiwa muumbaji. Anipotaka kuasiwa muumbaji, basi twaa ya kumtii kiumbe hapo haisimami, hata kama ni kiongozi aliyekuamrisha kwenye kumwasi Allah usifanye hivyo. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao vizuri kwa wema katika dunia. Wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, nafateni mwenendo ambayo wa yule ambaye aloelekea kwangu mimi, na pia fanyeni kila lililokuwa wema la jema katika mgongo wa ardhi, kwangu mimi ndio marejeo, na nitakuja kuwapa habari, nitakuja kuwapa taarifa ya yale ambayo mliokuwa mkiyafanya katika mgongo wa ardhi. Natakallam haula albirri alwalidain, wema wa wazazi wawili. Madha fa'alta ala walidaik, umefanya nini wewe juu ya mzazi wako, juu ya wazazi wako wawili umefanya nini? Na labda una mmoja, je, umemfanyia jambo gani? Afata khairan fakana sababa lidukhulika aljanna, umefanya jambo la kheri ikawa ni sababu ya kukuingiza peponi. Ama fa'alta sharra, au umefanya jambo la shari, fakana sababa lidukhulika an-nar, ikawa ni sababu ya kuingia kwako katika moto. Umefanya nini kwa wazazi wako wawili? Madha fa'alta ala walidaika, kipi ulichokifanya kwa wazazi wako wawili? Abu fillah, al-ayatu kathira, aya zilizokuja katika swala zima la kuelekeza wema kwa wazazi wawili ni nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, raaitu lailata usri bi qauman fi nar, niliona siku ambayo mimi nilipatwa na safari ya kupandishwa juu, tunamaanisha safari ya Isra wal Miraj. Niliona akwaman, watu finari, wapo katika moto, lakini si hivyo tu, muallikina fi juz'in minan nar, wamefungwa katika visiki, katika viguzo vya moto, wamefungwa katika viguzo vya moto. Fakultu, nikasema, ya Jibril, Jibril, man haula, hawa ni akina nani? Wamefanya lipi? Kipi alichokifanya leo adhabu yao inakuwa wapo kwenye moto, alafu pia pale walipofungwa kwenye viguzo vya moto. Man haula, ni akina nani hawa Jibril? Kwa vile safari hiyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambatana na Jibril ambaye ndio mwenyeji wake, ikabidi amuulize Jibril ili mradi apate jawabu juu ya watu wale. Jibril akasema, alladhina yashtumuna abaahum wa ummahatihim fi dunya, hawa ni wale ambao wanaotukana wazazi wao wa kiume, pia wazazi wao wa kike, baba zao mama zao, na watukana fi dunia, katika mgongo wa dunia, walivyokuwa katika dunia, walivyokuwa hai, walikuwa wanajihusisha na swala zima ya kutukana wazazi wao. Ama leo adhabu yao ndio hii. Adhabu gani? Wapo kwenye moto na wamefungwa katika viguzo vya moto.
Katika jamii, jambo ambalo lililoenea sasa hivi, alimradi kijana amsifie kijana mwenziwe, basi lazima aegemeze tusi kwenye ile sifa, na yule aliyesifiwa kwa lile tusi ndio anaona kwamba amepewa sifa kubwa sana. We bwana wewe, si mchezo, anamtukana ni baba yake, mama yake, yeye kwake ni Bukhari. Bukhari wa wapi? Hana shida yoyote juu ya hilo. Haulai alladhina yashtumuna abaahum wa ummahatihim fi dunya, hawa ni wale ambao waliokuwa wakitukana baba zao mama zao walivyokuwa duniani, leo adhabu yao ni hii. Wa anta min, unaingia katika kundi hilo, na wala haisabiki kwamba kwa yule mtukanaji tu juu ya wazazi, hata huyo ambaye anayefanyiwa ile alafu akawaradhi akaridhia juu ya jambo lile, naye anaingia katika kundi hili hili. Kwa sababu gani? Anatukana mzazi wake, yuko radhi juu ya lile, hana dalili yoyote ya kupinga katika kitu kile. Inamaanisha kwamba na wewe ni yule yule, ni wale wale, kwa uamini na yeye ni miongoni mwa hao hao. Madha faalta ala walidaika, mpaka sasa una umri wa miaka 20, 30, umefanya nini kwa wazazi wako wawili?